Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakifahamu, lakini content creation, posting every day, consistency haijawahi kuwa rahisi kwa mtu yoyote au content creator yoyote. Unapoona content ya mtu yoyote, whether ni entertainment content, education content, content yoyote ambayo haihusishi matusi, content ambayo iko sawa kabisa, ningekushauri tu msupport, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa katika situation ambayo nilitaka kuquit hichi ninachokifanya. I just want to give up creating content and educating people about these social media platforms, lakini kitu ambacho kilinisaidia nisiendelee kuquit ni support ambayo nilikuwa nikiipata kwa watu. Naamka asubuhi nakuta G Nako kanifollow. I was like, damn, kumbe watu wanaona kile ninachokifanya. Kama yeye ameweza kunifollow, kitu ambacho hawamjui ni kwamba mtu anapokufollow ni kwamba anatamani kuendelea kuona kile unachokifanya. So I was like, if this person followed me and anataka kuona kile ambacho naendelea kukifanya and he's G Nako, like I do admire that guy. So the other day watu wengine wakaendelea kunifollow. So the more ambavyo watu walivyokuwa wakinifollow ilikuwa inaniambia like, I need to do this, I need to do this. Yeah, just keep going, keep going. Kwa hiyo sasa hii ni maana ya kwamba unapomwona mtu yoyote anafanya kitu kizuri, just support by following him. It doesn't cost you a penny. Just support, follow them, comment kama unaweza, like. Hiyo inawatia moyo kuona kwamba watu wanaona kile wanachokifanya, and you never know, pengine tunapoteza content creator wazuri, tunapoteza walimu wazuri online ambao tunaweza kusocialize nao, kushare ideas. Yeah. So ukiulizwa ni nani amekueleza jambo hili, waambie nimemfollow BazilPK1.